Haya. Tulikuwa tunataka instead ya msimame nyinyi wote.
Iyo na mimi Iyo na mimi ikiti.
Eh? Twararemere iretire amba mono.
Ena mbia nere. Ndimoga bwa bwa, twakumathira we. Ngakumathira, no bahati.
Tura kwetherwa mbeca.
Amwenge ri,
Itina mamilioni ya mabilioni ya mbeca.
Alafu Mwenge nio boe ikwenda kunenkerwa mbeca iu. Irenda kunenkerwa mbeca yongwa.
Ari.
Mbere kabisa, Mwenge untu kwenda kunenkerwa mbeca yongwa, tutikumenya ibao bafomete Mwenge.
While miraa generates over 12 billion annually, the farmer earns the least, the small trade struggles to survive, and entire communities sink deeper into poverty. A crop that creates billionaires has left many hardworking families impoverished. This injustice must end, and it ends now.
Faida ya hii bill vile itakusaidia mkulima, kwanza mkulima atakuwa anajua kama ni wakati kama hii. Kwa bill inasema 70% lazima iende kwa mkulima. Sasa tutasema, what is 70% of 1000? Tuwe ni 700. Atakuwa akijua kilo yake ni 700, guarantee, hakuna mtu atapunguza. Tukienda wakati mwingine kama miraa itakuwa 1500, atajua 70% of 1500, ajue pesa yake. Hiyo ndio itamfanya mkulima, kwa maana saa hii kuna mtu anauza kilo yake na 200, kuna mwingine anauza na 100, na mwingine 300, na yote inaenda kwa soko moja. Sasa tunataka wakulima wawe, awe mkulima mdogo, awe mkubwa, price iwe moja.
Haswa kile sana kimetusukuma sisi kama wakulima wa miraa wa area hii. Mbeleni sisi kutoka mwaka wa 2019 kurudi nyuma, sisi ndio tulikuwa wenye transport. Lakini kutoka 2020 kukuja hivi, Waria wote ndio wamekuwa wenye transport. Na kitu moja, kuna incident moja ilifanyika huko Mandera. Madereva wetu wakibeba miraa kutoka hapa kwenda Mandera, wanauawa. Incident moja ni ile Patrick aliuawa Mandera. Madereva wote wakakuwa wenye uoga. Hakuna dereva wa Meru hata mmoja anaweza enda Mandera. Secondly, ile kitu imefanya tuandike hii bill sana ni vikundi kama vile vingine vya transport, kwa sababu tunaona kuna vikundi, kuna magari yanayosafirisha vifaa mbalimbali. Ni tuwe tumepewa idhini na county government yetu kubeba miraa na iwe sheria eti kila mtu ambaye sio registered hawezi akabeba miraa. Sasa ni ombi letu kwa serikali yetu ya county government, kwa wakati wameandika hii sheria, tuko na imani wameinclude hiyo sheria ya transport ili sisi wa Meru tuweze kubeba miraa kupeleka sehemu mbalimbali.
Miraa fund sasa iko established kwenye county government na haikuwa hapo mbeleni, ambayo itasaidia mkulima kupata madawa, kuwa na field officer ambaye atashughulikiwa na hiyo pesa aende kuwasaidia wakulima wa miraa wakati kuna shida za miraa hapa na pale, kama vile kuna pest zingine hata zinakuja mpya, tujue tutadili nazo aje. Hatukuwa na fund kama hiyo ambayo ingeweza kutushughulikia. Ndio tunaomba hiyo pesa ifuatiliwe vizuri na implementiwe, ndio Wakati pesa yote itakuja kuletwa kwa wakulima, isije ikapelekwa kama ile ingine ilikuja hapa ilipeanwa na national government ikachukuliwa na watu ambaye hata hawalimi miraa. Hiyo ni kitu ambaye tunafuatilia sana, kwa sababu hiyo Miraa Fund ndio the first time county ya Meru imerecognize miraa mpaka ikatengeneza Miraa Fund.
Na hakuna miraa itakuwa ikirudi, ikienda Nairobi, miraa inakurundia. Kwanza hiyo return ndio imefanya watu wetu wakuwe maskini, sababu unakata miraa, unakata miraa, kesho yake unaambiwa miraa ni mbaya. Na miraa si eti miraa ni mbaya, ni miraa yao imekatwa na imetosha. Kwa hivyo kwa hii bill itasaidia Msomali, itasaidia Mmeru, mkulima wa miraa, sababu kama ni kilo 100 ama kilo 1000, utakata kilo 1000, upatie mwenye amekupea kilo 1000, sio zaidi, ukate miraa zaidi, kesho yake ikurundie iwe hasara kwako.